Hutaki kujua kuhusiana na Bill Nas alivyodhulumiwa hela Naomi?
Ili swala afu ni kama lipo watu wakiwa wanaingia kwenye game, kuna namna unaweza tu ukapigwa.
Kweli
Yaani, yeah, watu wanaweza wakakupiga. Tumepigwa mbona? Unakuja mjini unaingia mimi.
wewe pia interview kama mimi ndo mgeni leo, yani nimekuja kushtuka kumbe hawa watu wawili kuna vitu wanashare sana. Mimi labda ndo mgeni.
Yeah.
Yeah, kuna my brother mmoja he's a producer na ni mtu ambao tuna mahusiano mazuri mpaka leo. Katikati ashanipa michongo miwili mitatu, kwa sababu mimi mara nyingi mtu hata akinitendea ubaya sitaki kuiweka sana, kwa sababu maisha na mafunzo mengi sana katika hii dunia.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi jua kesho na kesho kutwa tunaweza mkasapotiana katika kitu gani. Kwa hiyo nadhani nikisema nimtaje naweza nikaharibu biashara zake nyingi sana, kwa sababu
Yeah.
Okay.
najua aliteleza na mimi niliamua kumsamehe, lakini ilikuwa katika harakati za mimi kutaka kurekodi na alikuwa katika studio ambazo zinafanya vizuri wakati huo. Kwa hiyo akaniambia bwana tafuta kiasi hiki cha pesa. Kweli mimi nikafanikiwa kuongea na anti yangu, anti yangu akaprovide kile kiasi, lakini muda ambao nataka kurekodi jamaa alifanya tu akanipa beat ambayo ishatumikaga, akatafuta beat ambayo mimi siifahamu wala nini, akanipa bwana kaifanyie mazoezi. Kwa hiyo nikaifanyia mazoezi, ila kila nikitaka kurekodi tarehe zinaenda, tarehe zinaenda, tarehe zinaenda. Baadaye nasikia beat ile inatumika kwenye vitu vingine, yeye ukimpigia hivi mara pokei mara, umeona. Lakini ndio ilinifunza na nikawa na hasira nyingi sana za kutamani kupata nafasi ya kurekodi, na nikipata nafasi ya kurekodi niitumie vizuri, kwa sababu niliona kwamba pia naweza nikawa na hela na nikakosa hiyo nafasi.
Biti ilikuwa ni ya wimbo gani? Kwa sababu wimbo ushatoka, usimtaje brother, lakini sasa wimbo ushatoka, ambaye anasikiliza na kutazama time anataka kujua ni nini ambacho kilitokea. Ibara ngoma fulani ndo ngoma
Haikuwa nyimbo kubwa kiasi cha mimi kuikumbuka, haikuwa nyimbo kubwa. Ila ni kwa sababu ni beat ambayo mimi nilikuwa nayo naifanyia sana mazoezi. Kwa hiyo niliposikia tu redioni nikamtafuta jamaa, bwana hii si ndio beat yangu na nini. Na mimi kila siku nataka kurekodi unanirusha na nini, kwa hiyo hivyo. Lakini haikuwa nyimbo ambayo unajua tena na vitu Mungu bwana huwa na makusudi yake.
Kweli,
Mm.
Yeah, kwa hiyo ile beat yenyewe haikuwa kubwa.
kweli.
Kila siku kwenye maisha yako, kitu gani kinakupa nguvu ya kusema mimi nitaamka, nitaenda kupambana, kesho nifike sehemu fulani?
Yeah.
Inspiration.
Mimi wakati nakuwa nilikuwa naona ili wewe uonekane umefanikiwa, basi unakuta kwako pale kuna mtoto wa mama mdogo, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi,
Mm.
Kabisa, kabisa.
wanasoma, wanakutegemea, unawalipia ada.
Unawasaidia.
Tofauti na siku hizi kwamba ili uje na mtu mwingine aone mimi na hela, labda nione kiwanja fulani na pop ma champagne nini.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi still bado spirit yangu ni ile ile. Natamani siku moja niwe na vijana kadhaa ambao na wenyewe wanaweza kukumbuka kwamba bwana walienda hatua fulani kupitia mimi. Bado sijaweza kufanikisha hivyo kwa sababu ya vitu ambavyo, kwa hivyo ndio vitu ambavyo napambana navyo sana.
Mm.
Yaani sitazami tu kwamba mimi nahitaji hiki na kile, lakini naamini kuna watu wengine nyuma hawako na nafasi kama ambayo niko nayo, lakini wanaweza kuwa na idea au wanaweza kuwa na fursa, nikiwashika tu mkono kidogo wanaweza baadaye wakasaidia na wao watu wengine.
Yeah.
Na uzuri ni kwamba sina haja ya kutafuta hao watu, hao watu tayari wapo, ila kinachohitajika ni mimi kuwasaidia, kwa sababu na ndugu wengi ambao bado hawajafanikiwa na wana
Mm.
Okay.
ndoto na wanaamini katika mimi, na wengine wamewahi kunisaidia mpaka kufika hapa nilipo.
Okay. Okay.
Kwa bado nina madeni katika watu wengi. Kwa hiyo pia huwaga inaniamsha asubuhi nasema da, nahitaji sana kukaza, kwa sababu labda kuna anko wangu fulani au kuna anti yangu fulani au kuna mamangu mkubwa mdogo fulani au baba au nani aliwahi kunisaidia sehemu fulani na anatarajia kitu au anatarajia mimi siku moja na yeye nimfanyie vingi kadri alivyofanya.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Yeah, unaona kuna watu kama wake na mchafu na nini, mimi nimesaidiwa na watu wengi sana. Kwa wale walionisaidia wote naona kama of course siwezi kuwalipa kama ambavyo walifanya, lakini naona kama hawa watu wote na madeni nao mengi sana.
Kuna deni. Bill Nas sasa hivi ananenga Tronics.
Yeah.
Mm. Biashara kubwa sana.
Kubwa sana ile.
Kiasi.
Wenyewe mmefurahi watoto wa kike pale na wanangu.
Mm.
Mimi naelewa.
Yeah.
Mimi naelewa. Watu wengi sana wamekuwa wamevutiwa na kitu ambacho umekianzisha. Unajua mara nyingi sana tunaona biashara nyingi za vijana mjini zinaanza, lakini kuna sehemu zinafika zinagota.
Nashukuru, nashukuru. Yeah.
Tofauti na hii imekuwa ni kubwa sana. Na ni kubwa kwa maana inaenda.
Nashukuru.
Wazo lilikuwa la nani?
Nengatronics ni wazo ambao nilikuwa nao kwa muda mrefu. Kwa sababu mimi kabla ya kuingia kwenye muziki nilikuwa nauza simu mkononi, tunapeleka Grey Kariakoo, tunapeleka Kijitonyama na hata huku Ilala. Kuna mtaa mmoja, mtaa wa Arusha, kulikuwa na vijana tunafanya nao biashara Ilala, mtaa wa Arusha, umeona, Grey Kariakoo, Kijitonyama, na kipindi kiko soko la Makumbusho ilikuwa bado, kwa hiyo Mwenge tulikuwa tuna watu tunauza simu hivyo, tofauti na siku hizi Kwamba kuna Instagram, Facebook na nini.
Okay.
Zamani tulikuwa tunapeana connection na mtu anakwambia kuna mteja wangu fulani nini hivyo, baadaye una wale wateja wanatengeneza bond na wewe, umeona.
Mm.
Na wakati fulani BlackBerry, wakati tunafanya vizuri, kulikuwa na BBM, yani BlackBerry Messenger ile, kwa tuna sometimes una broadcast kwamba bwana simu aina fulani nini nini, ndio hapo mitandao inaingia ingia.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana biashara, lakini changamoto ikawa kwanza zilivyoingia BlackBerry kukawa na kitu kinaitwa pin. Kwa hiyo sometimes unaweza ukauziwa simu, kumbe simu imetoka katika mikono sio salama,
Yeah.
Mm.
unakamatwa na polisi. Baadaye zilivyotoka zilivyoanza Android na iPhone kufanya vizuri, kukawa na system ile ya kutrack simu na nini, na simu nyingi unakuta zilikuwa hazitoki katika mikono salama.
Yeah.
Kwa hiyo ni biashara ambayo ilikuwa inanikuta inaniingiza matatizoni sana na polisi na nini, nikaachanaga nayo na nilikuwa na kamtaji kadogo, nikaamua mtaji wangu wote kujikusanya nao kuingia nao kwenye mziki. Kwa hiyo lakini nikasema biashara hii ya simu, sababu nilikuwa na watu wengi mpaka kesho, na watu ambao niliwahi kuwauzia simu zamani, wengine mastaa tu wakubwa, akina Barnaba, akina Mwana FA,
Yeah. Yeah.
Wateja wako wa zamani.
ya waliwahi kunisupport kipindi hiko na wengine wengi. Kwa hiyo nikasema sasa na watu ambao walinifahamu kupitia biashara ya simu, nimejaribu biashara nyingi kabla ya kufungua Nengatronics, wacha nifanye pia kitu ambacho nakifahamu kiundani.
Kabisa.
Ukiniuliza kuhusu simu najua vitu vingi kuhusiana na simu najua.
Mm.
Kwa hiyo niliamua kuwekeza kwenye kitu ambacho nakifahamu ili kuendana na kasi na speed ya biashara.
Nengatronics capital yake ilitokea wapi?